Rais wa Jamhuri ya Kenya.
Welcome to Matayos. Mheshimiwa, habari ya Matayos?
Welcome again to Busia.
Thank you. Habari yako? Hello.
Wanawake wa Budalangi wanataka mbele watembelee, nimesema tutapanga na
Haya, haya.
Area MCA,
Okay, Mheshimiwa, habari.
Vice Chair of Service Board.
How are you? Very good.
Nuru mtu yako hiyo unajua eh?
Very good.
County Secretary,
Habari yako, County Secretary?
Chief of Staff.
Habari yako?
DJ tafadhali, DJ tukaribishe rais kwa ngoma tafadhali.
Where is the other road? Ile tunatoa Butula.
Okay, we can do, because it's at a tender, we can do an addendum. Yes, Your Excellency. Okay.
From Nairobi.
So we enhance the scope.
Yeah.
Yeah, to cover that.
So you connected to Machakos or Lukolis?
Busia Road. No, the nearest is Machakos.
Machakos.
He needs to have two gangs, one going to Shibali,
Yes,
Shibali, and then
na ile ingine ikienda Matayos. Yes.
Yes.
Anaelekea, anaifungua bamba. Wapi makofi kwa Jamhuri ya Kenya? Ishara tosha kwamba hatimaye sasa ujenzi unaanza rasmi. Your Excellency, tutakuomba sasa tuweze kuflag off machineries, tukianza na ya kwanza. 3, 2, 1. Makofi mazuri kwake Rais wa Jamhuri ya Kenya. Greda ya kwanza inaondoka at the count of 3, 2, 1. Water bowser pia inaweza kuondoka. Thank you, Your Excellency. Water bowser pia inaweza kuondoka, itafuatwa na lori aina ya tipa ikiondoka polepole, ishara tosha kwamba ujenzi wa
Miaka 3 iliyopita hii mahali inaitwa Nasewa ilikuwa ni msitu. Ni kweli ama si kweli bwana? Leo hii Nasewa hapa tunajenga County Aggregation and Industrial Park. Ni kweli ama si kweli? Hapa tunajenga Special Economic Zone. Ni kweli ama si kweli? Na wakati nilikuja kuanzisha hii Special Economic Zone, niliwaambia nitarudi hapa na barabara. Sasa leo basi nimefika hapa kuanzisha barabara ya kutoka Shibale hapa Nasewa iende mpaka ifike Matayos. Ala, si ni namna hiyo? Tuunganishe na Busia Town. Leo vile vile mimi nimeanzisha barabara ya kutoka Mundere kwenda Okados iende mpaka ifike Sio Port. Na Jumamosi, no, Wednesday, siku baada ya kesho, mimi narudi tena Busia kuanzisha barabara ya kutoka Matayos iende Nangina, iende mpaka ishike na Ring Road, kwa sababu niliwaeleza ya kwamba wakati tunapanga maendeleo ya Kenya, ile ubaguzi ya zamani ambayo Busia ilibaguliwa, nimesema Busia haitabaguliwa tena. Busia hoye! Busia hoye! Na mimi tena narudi mwezi ujao kuanzisha barabara ya kutoka Butula kuja Nambale, ipite hapa, iende Amukura, iende mpaka Amagoro, kilomita 40, ndio tuunganishe hii Busia. Ubaguzi ya zamani tuondoe kabisa. Busia hoye! Busia hoye! Munasema tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Sikizeni waungwana wa Busia, ile pesa tumeweka hii Busia ya mambo ya masoko, ya affordable housing, ya kujenga hostels ya vijana wetu ni bilioni 17 to be exact. Nyinyi mnanielewa? Tunajenga soko 15 mpya hapa Busia.
Nyinyi mnanielewa? Tunajenga hostels ya vijana 5,000 hapa Busia. Tunajenga manyumba 6,700 hapa Mumias. Saa hizi nikitoka hapa naenda kuanzisha ujenzi wa nyumba affordable housing hapa Nasewa, nyumba 2,000. Tumetoa pesa ya serikali shilingi bilioni 4 kujenga hizo manyumba. Busia hoye! Busia hoye! Hapa Special Economic Zone tuko na vijana wanafanya kazi. Pale County Aggregation and Industrial Park tuko na vijana wanafanya kazi. Masoko yetu iko vijana wanafanya kazi. Hostels iko vijana wanafanya kazi. Housing iko vijana wanafanya kazi. Kwa sababu tulisema wakati tunapanga Kenya lazima tupange hawa vijana na ajira jameni. Vijana hoye! Vijana hoye! Mnasema tuendelee? Mnasema tuendelee? Na ndio mimi nawaambia Wakenya, nikisimama hapa Busia, Kenya hii tunabadilisha. Na Kenya hii tunabadilisha kwa miradi na mipango ya maendeleo. Hatutaki fitina, hatutaki ubaguzi, hatutaki chuki, hatutaki ukabila. Tunataka umoja ya Wakenya ndio Kenya iweze kusonga mbele. Ama mnasemaje watu wa Busia? Kuna viongozi wametuzoea na ufala, wametuzoea na ukabila, hawana mpango, hawana sera, hawana ajenda, ni matusi na fitina, ni vitimbi na sarakasi, ni ubaguzi na ukabila. Sisi tunawaambia hatuwezi kuwakubali mturudishe nyuma. Tunasonga mbele kwa umoja, tupange maendeleo ya Kenya, tuweke stima, tujenge barabara, tujenge masoko, watoto wetu wasome, tuweke ile inaitwa universal health coverage. Kenya isonge mbele to the first world. Ama mnasemaje ndugu zangu watu wa Busia? Munasema tuungane ama tutengane? Busia, mimi nasema munasema tuungane ama tutengane? Wale wanasema tuungane, jameni nione wale wanasema tuungane. Si ndio bwana? Wacha mimi niwaeleze. Hii miradi ya maendeleo mnaona Busia leo, mumewahi kuona siku ingine? Barabara nyingi inajengwa, mumewahi kuona siku ingine? County Aggregation na Special Economic Zone mumeona siku ingine? Munasema tuendelee na kazi ama tuendelee bwana? Tuendelee na kazi ndio tupange ajira ya hawa vijana na tuweke umoja ya Wakenya. Ndio mimi nilisema hatutaki siasa ya ubaguzi tena, hatutaki siasa ya ukabila tena. Ndio tumetengeneza serikali ya broad based. Tumeleta UDA na Kenya Kwanza, tukasema tuungane na ODM, tutengeneze serikali ya kuunganisha Wakenya, ndio tuondoe ukabila, ndio tuondoe ubaguzi, ndio tuondoe chuki. Kenya iungane iwe kitu kimoja, kwa sababu umoja ni nguvu. Busia mnasema tuungane ama tutengane jameni? Busia mnasema tuungane? Hebu nione wala wanasema tuungane. Busia tuungane. Tuendelee pamoja. Tuendelee pamoja. Mimi nataka niwaambie viongozi wote wa Kenya. Nataka kuambia kila kiongozi, hawa wa Kenya ni watu wako na akili. Watatupima sisi kama viongozi kwa mipango na miradi ya maendeleo. Hawa wananchi wanataka kujua nani yako na maono, wanataka kujua nani yako na mpango, wanataka kujua nani yako na ajenda, wanataka kujua nani yako na sera ya kupanga mambo yao, watoto wao wapate ajira, tupange stima ifike kwa manyumba yao, matibabu iwafikie kila Mkenya, watoto wao wasome, Kenya isonge mbele. Hawa wananchi hawana haja na fitina. Hawa wananchi hawana haja na ukabila, hawana haja na chuki. Wanataka tuungane. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Therefore, I am telling leaders in Kenya, the yardstick of Kenyan leadership has been raised by the people of Kenya. Those who measure on insults, those who measure on tribalism, those who measure on nonsense, I want to tell them chuma chao kimotoni.
Hawa wananchi wako na akili. Ni kweli ama si kweli? Kwani mimi nataka niwaulize nyinyi wananchi wa Busia, mtachagua mtu mwenye hana akili? Mtachagua mtu mwenye hana sera? Mtachagua mtu mwenye hana mpango? Mtachagua mtu mwenye hana ajenda? Mtachagua mtu mwenye hana akili? Mimi nikawauliza, wacha niwaulize wale majamaa wale wanajifanya wanashindana na sisi, si mumewasikiza? Mambo yao ni matatu: Kasongo must go, one term. Mimi nakuuliza wewe, hiyo mambo matatu wamesema inaweza kujenga barabara? Wako na mpango ya stima? Wako na mpango ya ajira ya vijana? Wako na mpango ya maendeleo? Ajenda hawana, sera hawana, mpango hawana. Ama mmesikia wako nayo? Wako nayo kweli? Ati ajenda, ati ajenda, ati mpango, ati sera, hata akili. Sasa hiyo watu tutawamalizana asubuhi na mapema bwana. Busia hoye! Busia hoye! Mnasema tuendelee na kazi? Mnasema niungane na Otuoma, niungane na wabunge wote, tushirikiane, tutengeneze Busia. Wangapi wanasema tutengeneze Busia jameni? Kwa hivyo nyinyi wananchi wa Busia mnasemaje? Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Hebu nione tutam ya Busia, nione tutam, tutam, tutam. Busia harambee! Harambee! Ati mnasemaje? Ati mnawaambiaje? Ati mnawaambiaje? Ati mnawaambia tutam? Ati mumesema tutam? Bas.
Haya, Busia oye! Asanteni sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, ni shukrani kubwa kwetu sana. Vile umesema hapa Busia tumebarikiwa sana tangu wewe uchukue hatamu wa uongozi. Vile umesema hii Nasewa tunataka ikuwe smart city kama ile Tetu kule Nairobi, Tatu, sorry. Hii itakuwa smart city, ikuwe na airport, ikuwe na affordable housing, ikuwe na EPZ na ikuwe na lights.
Sawa sawa. Taweka ngapi? Eh? Naweka ngapi? 5 million.
Na sasa lami ndio hiyo inakuja. Sasa mtameni. Iko rafiki anashika huyo. Si Ruto ni rafiki yetu. Si Ruto ametusaidia. Sasa sisi tena tunaenda wachana na Ruto ati tunaenda kumangamanga. Sisi tunajua pahali tuko. Si Raila alituacha kwa broad base. Na broad base tena ikakuwa rafiki yetu ndio yuko pale. Tunasimama na Ruto. Tulielewana aje? Hapa iko mtu wa hii. Si kila mtu ni hii. Na mimi mnasema hiyo. Hii watu ni hii hatutaki. Angaza chibiri chibiri. Uriza chibiri chibiri. Hiyo ndio sisi tunataka. So Mheshimiwa Rais, kwa hiyo negotiation team unaunda tayari unaona Busia imepeana mfano mzuri. UDA, ODM, tayari sisi tunafanya kazi pamoja. So sisi tunataka twende namna hiyo, mapema tunamalizana. Hata hiyo itakuwa maherebende, hata sio breakfast. Maherebende, si ndio? Rais, unajua maherebende ni ile kuku inafanya kokoriko. Kwa hiyo itakuwa tumemalizana na hiyo watu, si ndio? Mnakubali hiyo? Hebu nione watu wa tuta chibiri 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 chibiri.
Haya.
Asanteni sana.
Sasa mimi niko na miaka ya 81 years old. Gabumbo na Samuri 81 years old, na bado ona maendeleo hapa Busia all these 91 years old. Na hiyo maendeleo ambayo imekuja hapa imeletwa na mtu wa akili anaitwa President nani? Ruto. Mr. President, watu wa Busia, watu wa Busia ni watu wa akili mingi. Tuko na akili na hatuwezi kuchagua Kiongozi ambaye hana akili. Hiyo ni kweli, hiyo ni kweli.
Hawa watu wa Matayos ni watu wapenda amani, na Mheshimiwa Rais, ile miradi ambayo umetuletea hapa ni miradi mizuri sana ambayo itasaidia eneo hili. Mheshimiwa Rais amenihakikishia ya kwamba hii barabara ilikuwa itoke Matayos mpaka hapa Shivale. Sasa Mheshimiwa Rais amekubali iongezwe kilomita 2 iguse ile barua ya kutoka Butula ikienda na Mbale, Mkura na kadhalika. Mheshimiwa Rais pia amenihakikishia leo kwamba juzi tulipokuwa Busia tulimuomba pesa ya skuli basi ya Mrende Technical. Dr. Daniel Wako amesema ananipa hiyo milioni 5 leo tupeleke kwa hiyo shule. Mheshimiwa Rais, jana usiku nimekuwa na watu wangu wakiuliza watu hapa, eneo hili halina stima ya kutosha, sehemu nyingi hazina stima. Na juzi nilikuwa na waziri Wandayi akasema mwezi wa 4 anakuja hapa. Mheshimiwa Rais, utie nguvu ili stima itembee huku kote. Pia hakuna maji. Tukiwa na mradi kama huu unataka maji na vifaa vingine vya kutosha.
Your Excellency, I want to thank you most sincerely to be with us here siku ya leo. Umeona hapa tumechanganyika watu wa Matayos na watu wa Butula, kwa sababu mpaka wa Butula iko tu hapa. So karibu sana hapa na tena hii barabara ambayo unatuwekea hapa itatusaidia sana hata si watu wa Butula. So ningeomba Mheshimiwa Rais utuongeze kama kilomita 3 iingie hapo Murumba. Murumba iko karibu.